Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu kupita majina yote. Ninao ujumbe wenye nguvu na wenye baraka katika maisha yako. Paulo akasema, si vyema kujisifu, ila kwa hili acha nijisifu hata kidogo. Nini maana yake? Kwamba watu wengi hujisifu kwa ajili ya fedha walizonazo. Watu wengi hujisifu kwa ajili ya utajiri walionao. Watu wengi hujisifu kwa ajili ya ndoa walizonazo. Watu wengi hujisifu kwa ajili ya watoto walionao. Watu wengi hujisifu kwa ajili ya utajiri walionao. Lakini siku ya leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Jisifu wewe ambaye mwenye Mungu. Jisifu unaye Mungu mwenye nguvu. Unaye Mungu anayekutetea, unaye Mungu anayekupigania. Hata kama una fedha, hata kama una mali, hata kama una watoto, hata kama una kazi, una biashara, una ndoa, jisifu kwa sababu unaye Mungu. Mungu uliye naye atakufikisha kwenye baraka zake. Jisifu kwa sababu unaye Mungu unayemtegemea. Baraka zako zipo. Pale unapotakiwa ufike, Mungu uliye naye atakufikisha kwa jina la Yesu. Jisifu kwa sababu unaye Mungu anayekupigania kinyume na adui zako. Wako wengi wanakuotea, wako wengi wamekutegea mtego, wako wengi wanataka usifike, lakini Mungu anakupigania. Unaye mwenye nguvu anayekupigania kinyume na adui zako. When God stand on your side, no one can stand against you. And when God fight on your side, no one can fight against you. No any weapons stand against you shall prosper. Mwamini Mungu naye Mungu atakufikisha kwenye baraka zako. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanakuongea mangapi, haijalishi watu wamekupangia mangapi, maana asemavyo mwanadamu sivyo asemavyo Mungu, wala mawazo ya mwanadamu siyo mawazo ya Mungu. Jikubali, jisifu kwa sababu unaye Mungu anayeishi. Amen. Ubarikiwe, songa mbele mtumishi wa Mungu. Amen.